Mtazamaji, hii ni Kusaga TV na tunaendelea kuripoti zaidi kuhusiana na tukio ambalo limejitokeza siku ya Jumamosi kuhusu mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 11 kufariki dunia baada ya kuchinjwa na jirani na kisha mwili wake kuwekwa kwenye karai mpaka baadaye lilipogundulika na majirani wakafika eneo hilo na kukuta mwili huo. Lakini ufafanuzi wa taarifa iliyosambaa kuhusiana na risiti za vifo, jeshi la polisi limejitokeza na kutoa ufafanuzi zaidi, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesema kuwa katika baadhi ya vyombo vya habari kumekuwa na taarifa inayosambaa ikisema kwenye nyumba ambayo ilikutwa mwili wa mtoto Mariam Juma aliyeuawa tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2024 huko kwa Murombo, wamekutwa na risiti ambazo watu na baadhi ya vyombo hivyo wanadai ni risiti za malipo ya vifo au mauaji yaliyofanyika kishirikina. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi CSP Justin Masejo amesema kuwa jeshi la polisi mkoa wa Arusha limefuatilia kwa kina na kupata maelezo kwa baadhi ya watu na kubaini kwamba baba mwenye nyumba Ramji Hatibu Mlacha, ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi wa chama cha Wapare waishio mkoani Arusha unaojulikana kama Umoja na Ushirikiano wa Kusafirisha na Kuzika Usangi UUKK, ambapo mmoja wao akipatwa na msiba kuna kiasi cha fedha kila mwanachama anatakiwa kuchanga, na anapochanga anaandikiwa risiti, nakala hubaki kwa mchangishaji ambaye ndio huyu baba mwenye nyumba. CSP Masejo amebainisha kuwa risiti zilizokutwa kwenye nyumba hiyo kwa mujibu wa ushahidi uliopatikana si risiti za vifo vilivyotokana na ushirikina kama baadhi ya watu na baadhi ya vyombo vya habari vinavyoendelea kupotosha umma. Sambamba na hilo, amesema kuwa nguo mbalimbali ikiwemo masweta imebainika ni vya watoto na wajukuu waliokuwa wakiishi katika nyumba hiyo. Vile vile amesema jeshi la polisi mkoa wa Arusha linaendelea kutoa onyo kwa baadhi ya watu wanaoendekeza tabia ya kuzusha mambo ya uongo au uzushi bila kuwa na uhakika kutoka mamlaka zinazostahili kutoa ufafanuzi wa kweli. Kamanda Masejo amekemea tabia iliyoonyeshwa na baadhi ya watu waliojichukulia sheria mkononi kwa kufanya uharibifu katika nyumba ya mtuhumiwa huyo wa mauaji, wakati hatua stahiki zilishachukuliwa kwa haraka na kwa wakati, jeshi la polisi ikiwemo kuwakamata wa